Takatifu ya ndoa kama ilivyoamriwa na Mungu?
Ndiyo.
Ndiyo nini?
Nakubali.
Okay. Swali la pili, je, utampenda? Je, utampenda Loveness?
Nitampenda Loveness.
Swali la tatu, je, utamfariji Loveness?
Nitamfariji.
Je, utamheshimu Loveness?
Nitamheshimu Loveness.
Na je, utamtunza katika ugonjwa na katika afya?
Ndiyo, nitamtunza katika ugonjwa, katika afya.
Swali la mwisho, je, utaacha wanawake wengine wote na utadumu tu na Loveness yeye tu siku zote mtakazoishi?
Ndiyo.
Ndio nini?
Nitadumu naye siku zote.
Okay, sawa. Unasemaje jamani? Marusi, je, unamkubali David Charles Ntagali awe mume wako aliyekuwa halali na kuishi naye katika hali takatifu ya ndoa kama ilivyoamriwa na Mungu?
Ndiyo, nakubali.
Msogezee karibu zaidi microphone. Swali la pili, je, utampenda?
Ndiyo, nitampenda.
Swali la tatu, je, utamfariji?
Ndiyo, nitamfariji.
Ongeza sauti. Swali la nne, je, utamheshimu?
Ndiyo, nitamheshimu.
Swali la tano, je, utamtunza katika ugonjwa na katika afya? Utadumu na David Charles Ntagali peke yake siku zote mtakazoishi?
Ndiyo, nitadumu na yeye siku zote.
Na baada ya kufika hapo, tumefika katika hatua nzuri. Naomba kuuliza ni nani anayemtoa Loveness ili aolewe na David Charles Ntagali. Naomba mtu huyo aje hapa mbele achukue microphone ataje jina lake na kutoa tamko kwa niaba ya familia.
Kanisa, Bwana ni mwema. Basi namtoa dada yangu Loveness Samuel Marusi.
Wewe mwenyewe jina lako nani?
Mimi naitwa Belshaza Shedrack Mhiye. Namtoa dada yangu Loveness Charles Marusi kwenda kuolewa na David Charles Ntagali.
Amina. Kabla hujaondoka, nakushukuru sana kwa kututunzia dada yetu. Naomba umpe mkono wa mwisho kabla hajawa mke wa mtu. Unaweza kumsalimia pia yule shemeji yako nafikiri. Huyu shemeji amemaliza kila kitu, hajaiwe. Hajaiwe.
Yake tu kwamba kulingana na jinsi alivyofundisha mchungaji wetu, nafikiri kwamba hakuna mchungaji mwingine, na hakuwa anafundisha tu huyu dada yangu, isipokuwa sisi tuliokwisha oa, na kama tutayatekeleza, nafikiri kwamba hakuna matukio yanaweza kutokea katika dunia hii.
Amen. Amen. Asante sana. Kule kwenu kuna binti mwingine au ndio huyo wa mwisho? Na haraka, taratibu mdogo mdogo tu. Ukishamaliza utatuambia kama ni spidi mno. Mzee naona amini kama ni yeye kweli. Haya, tupe matokeo. Ni yeye.
Naam, ni yeye.
Okay, sasa shikaneni mikono. Ili mimi
Ili mimi David Charles Ntagali
nisiunganishwe katika ndoa na,
nisiunganishwe katika ndoa na Loveness Samuel Marusi.
mnasemaje? Naomba Loveness na wewe chukua nafasi yako. Nashuhudia kwa kweli ya kwamba
Nashuhudia kwa kweli ya kwamba
sijui pingamizi lolote,
sijui pingamizi lolote ili mimi Loveness Samuel Marusi
ili mimi nisiunganishwe katika ndoa na,
nisiunganishwe katika ndoa na David Charles Ntagali.
mnasema jamani? Haya, sasa tunaingia katika kiapo cha mwisho. Shika mikrofoni yako vizuri.
Nawasihi watu wote waliopo hapa
Nawasihi watu wote waliopo hapa
washuhudie kwamba
washuhudie kwamba mimi David Charles Ntagali
mimi nakutwaa wewe
na kutwaa wewe Loveness Samwel Marusi
uwe mke wangu halali wa ndoa,
uwe mke wangu halali wa ndoa,
niwe nawe na kuambatana nawe
niwe nawe na kuambatana nawe
tangu sasa hata siku zote,
tangu sasa hata siku zote,
katika hali njema na katika hali mbaya,
katika hali njema, katika hali mbaya,
katika utajiri na katika umaskini,
katika utajiri na katika umaskini,
katika ugonjwa na katika afya,
katika ugonjwa na katika afya, nikupende na kukutunza
mpaka mauti itakapotutenganisha,
mpaka mauti itakapotutenganisha,
kulingana na amri takatifu ya Mungu.
kulingana na amri takatifu ya Mungu.
Na katika mambo hayo nakupa ahadi yangu.
Na katika mambo hayo nakupa ahadi yangu.
Na mpatie hiyo ahadi. Dada ana mambo ya haraka. Sasa ni zamu ya Loveness. Washuhudie ya kwamba
Washuhudia ya kwamba mimi Loveness Samwel Marusi
mimi nakutwaa wewe
na kutwaa wewe David Charles Ntagali
uwe mume wangu halali wa ndoa,
uwe mume wangu halali wa ndoa,
niwe nawe na kuambatana nawe
niwe nawe na kuambatana nawe
tangu sasa hata siku zote,
tangu sasa na hata siku zote,
katika hali njema na katika hali mbaya,
katika hali njema na katika hali mbaya,
katika utajiri na katika umaskini,
katika utajiri na katika umaskini,
katika ugonjwa na katika afya,
katika ugonjwa na katika afya,
nikupende na kukutunza
nikupende na kukutunza
mpaka mauti itakapotutenganisha,
mpaka mauti itakapotutenganisha,
kulingana na amri takatifu ya Mungu.
kulingana na amri takatifu ya Mungu.
Na katika mambo hayo
Na katika mambo hayo
nakupa ahadi yangu.
nakupa ahadi yangu.
Ndoa nao wameyashuhudia haya mbele za Mungu na mbele ya mkutano huu. Na katika mambo hayo wametoa ahadi na kujifunga kila mmoja kwa mwenzake, na wameyatangaza mambo hayo kwa kushikamana mikono kama mnavyoshuhudia kwa macho yenu. Sasa mimi Mchungaji Steven Leta natangaza kwa mamlaka ya neno la Mungu na sheria ya nchi ya Tanzania ya kwamba wamekuwa mume na mke kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Jamani, ndoa imeshafungwa. Hawa ni mume na mke kamili, na tunapiga magoti sasa ili kumkabidhi Mungu ndoa hii.
Tuombe. Baba yetu mtakatifu wa mbinguni, Mungu wa milele, mfalme wa amani na Bwana wa majeshi, tuko mbele zako katika saa hii ya pekee, katika masaa ya jioni hii, tukikushukuru kwa namna ya pekee kwa ajili ya jambo la pekee na kwa ajili ya ndoa hii ambayo imekwisha kufungwa na mtumishi wako Mchungaji Leta. Jina lako litukuzwe sana. Na kwa sababu wewe ndiye mwanzilishi wa ndoa katika ile bustani ya Edeni, katika masaa haya pekee tunatambua ya kwamba usalama wa pekee katika ndoa zetu, usalama wa pekee katika ndoa hii ya Loveness pamoja na David uko katika mikono yako. Na kwa sababu hiyo, kwa namna ya pekee ndugu David pamoja na Loveness tunawaweka mikononi mwako wanapoanza safari hii ya maisha ya ndoa. Bwana, ukaanze pamoja nao. Watakuwa wanatembea katika bahari iliyojaa mawimbi, watatikiswa na changamoto kadhaa katika maisha ya safari ya ndoa yao, lakini Bwana ukaisimamie nyumba yao, ukatembee pamoja nao. Kila watakachokipanga wakakipange wakikuhusisha wewe na kukufanya wewe wa kwanza katika ndoa yao. Kila wakati kabla hawajaanza chochote, wakumbuke ya kwamba upo wewe Mungu ambaye ndiye mwanzilishi wa ndoa, Wakainue macho yao na kutazama kwako kupata hekima kutoka kwako namna ya kuyaendea mambo katika ndoa yao. Wakikutana na changamoto, wafundishe kuinua macho yao na kukutazama wewe, ili amani ikaendelee kuwepo katika nyumba yao. Baba mtakatifu wa mbinguni, kama ulivyoahidi ya kwamba ukiwa katikati yetu nyumba zetu zitakuwa ni mbingu ndogo, kaifanye familia ya David na Loveness kuwa mbingu ndogo. Iwe ni familia iliyojaa furaha, iwe ni familia iliyojaa amani, iwe ni familia iliyojaa uni. Fungua baraka katika ndoa yao na katika nyumba yao. Fungua baraka za mali watakapotumia nguvu zao kwa kufanya kazi, kafungue mibaraka, mali zikamiminike katika nyumba yao, ikawa ni nyumba yenye mafanikio makubwa, na uwasaidie kukumbuka kuweza kuisapoti kazi yako unapoendelea kuwabariki. Lakini Baba mtakatifu wa mbinguni, kwa namna ya pekee na kwa unyenyekevu mwingi tunaomba baraka za watoto katika nyumba yao. Kawapatie watoto wa kiume na wa kike, wakajaze furaha katika mji wao. Baba, ukawape kama zawadi inayoshuka kutoka kwako na kama ahadi yako ilivyo. Kwa namna ya pekee Bwana, tunaomba upokee maneno haya na maombi haya, na ukawatendee watoto wako sawasawa na mapenzi yako. Wanapoingia na wanapotoka, baraka zako zikaandamane pamoja nao tangu sasa na hata milele. Katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu tunaomba na kushukuru. Amen.
Wawili si wawili tena, bali ni mwili mmoja. Jamani, wapendeza, wapendeza, waonekana wawili, si wawili, si wawili, bali ni mwili mmoja. Jamani, wapendeza, wapendeza, waonekana wawili, si wawili, si wawili, bali ni mwili mmoja. Dumuni katika upendo wa Yesu siku zote maishani mwenu, kama David na mkeo Bwana awabariki. Ifanyeni nyumba yenu kuwa
When I am down and oh my soul so weary, when troubles come and my heart's burnt and beat,
When I am still and wait here in the silence until you come and sit a while with me.
You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up
Raise me up. You raise me up more than I can be.
Kisikia ni harusi tufurahi, maana sio rahisi kumpata. Vigezo huwa ni vingi kukubali, mara mfupi mweusi simtaki.
Wengine sitaki mweupe, mara minataka mweusi. Hamjui Mungu sitaki. Vigezo kwa vigezo, sasa nimeshapata wangu kipenzi. Kipenzi cha roho yangu ndiyo huyu hapa leo, namtambulisha kwenu.
Uko single? Hapana, shampata wangu. Yuko wapi? Uoni mzuri twaendana. Uko single? Hapana, kishampata wake. Yuko wapi? Yuko wapi? Uoni twaendana.
Je, uko single?
Hapana, shampata wangu.
Uko single? Yuko wapi?
Uoni mzuri twaendana.
Je, yuko single?
Hapana, kishampata wake.
Yuko wapi tujue?
Mimi uoni twaendana.
Nishike mkono kipenzi, kwangu wewe ndo kila kitu, na leo ndiyo siku yetu. We mzuri kwangu, kwa wazazi ukapita, moyo wangu ukapitisha, na pasta amekubali tufunge ndoa yetu.
Ona topendeza tukitembea pamoja, tuimbe pamoja na tufurahi pamoja.
Ona hata watu wote mekusanyika hapa kutuweka pamoja, tuje tuishi pamoja.
Uko single? Hapana, tunataka tujue
Yuko wapi?
Uoni mzuri twaendana. Je, uko single? Hapana, uko single?
Yuko wapi? Na tujue leo.
Uoni twaendana.
Je, uko single?
Hapana,
Uko single? Yuko wapi?
Uoni mzuri twaendana.
Je, yuko single?
Hapana, kishampata wake.
Yuko wapi tujue?
Uoni twaendana.
Dia mama, hebu tuongee kitu. Nimepata mchumba na nataka nioe. Je, ni ng'ombe ngapi utadai? Mwambie mjomba ajiandae. Tena baba mkwe amekaza, tutoe za kutosha, iwe fedha au mali, mambo yaende.
Na mkoti wa mjomba tu Kanga ya shangazi nayo iwepo. Kwenye ndoa babu na bibi kabisa wasikose, wasikose uhondo. Nataka watu wote wawepo, wawepo.
Baada ya ndoa, ya ndoa, baada ya ndoa, ya ndoa,
Ya ndoa, ya ndoa, tushaongea, tutajikabidhi kwa Mungu hata baada ya ndoa baby. Tushaongea paka kifo kije kitutenge, hii baada ya ndoa baby.
Baada ya ndoa tukawasalimu na ndugu zetu. Tena baada ya ndoa twende tuwaone kijijini kwetu.
Baada ya ndoa twende tumuone na baba mkwe. Baada ya ndoa twende kanisani pamoja baby.
baada ya ndoa, ya ndoa, baada ya ndoa, ya ndoa, baada ya ndoa.
Ya ndoa, ya ndoa,
Maelewano, tumeshaongea na switi, tusigombane,
Kautani tucheke kidogo.
tubebishane. Mpenzi ukiwa safari nitakumisi.
Baada ya ndoa baby, ya ndoa baby,
Maelewano, tumeshaongea na switi, tusigombane,
turinge turinge kidogo.
tubebishane. Mpenzi ukiwa safari nitakumisi.
Mwambie na jirani ajipange, harusi inakuja, aje alete na zawadi. Ndugu na marafiki watakuja, tena watapendeza, wakinishangilia mimi.
Baada ya ndoa, ya ndoa, baada ya ndoa, ya ndoa, baada ya ndoa.
ya ndoa, ya ndoa,
Maelewano, tumeshaongea na switi, tusigombane,
Kautani tucheke kidogo.
tubebishane. Mpenzi ukiwa safari nitakumisi.
Baada ya ndoa baby, ya ndoa baby,
Maelewano, tumeshaongea na switi, tusigombane,
turinge turinge kidogo.
tubebishane. Mpenzi ukiwa safari nitakumisi.
Chagua mimi Bwana, na udhaifu wangu ulinipenda mimi pasina sababu.